Kama serikali tuna kila sababu ya kuungana na familia hii kwa ushujaa mkubwa, tukiakili matendo mema ambayo mwenzetu huyu alitenda kwa taifa letu. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika maendeleo ya demokrasia katika nchi hii. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika masuala ya uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo mengi yamesemwa na wote walioyasema kwa kweli wanashuhudia yale ambayo mwenzetu ameacha kama alama katika wakati wa uhai wake. Na sisi kama serikali tunaungana nanyi kama nilivyosema, lakini kubwa na tunalosisitiza ni kuenzi yale mema ambaye ametenda, ameacha kama alama. Mrema tutamkumbuka kwa uzalendo wake, tutakumbuka kwa kupenda demokrasia, lakini pia kwa kupenda amani na utulivu katika nyakati zote. Itakumbuka kwamba ni mtu mwenye rekodi kubwa katika siasa za ushindani wa nchi yetu. Tunaungana nanyi katika wakati huu mgumu, na tunaomba tu tushike msiba huu kwa moyo mkuu, maana sisi sote tunakwenda safari hiyo. Yeye ametutangulia na sisi tuko nyuma yake. Nirudie tu kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wetu wakuu kuwapa pole sana sana mama, watoto wa marehemu, lakini ndugu wote na wanaKilarate kwa ujumla, na kipekee sana wanachama wote wa chama cha TL ambacho amefariki akiwa mwenyekiti wake wa taifa. Marehemu Mrema kama mwenyekiti wa chama cha siasa, na vyama vya siasa na shughuli za siasa zinashughulikiwa na ofisi ya waziri mkuu, ndiyo maana nimetumwa kuja hapa kusimama kwa niaba ya serikali, kwa sababu nilifanya naye kazi katika sekta hiyo. Lakini marehemu Mrema amefariki akiwa mwenyekiti wa parole, mwenyekiti wa taifa wa parole, ni bodi ile ya kutoa msamaha kwa wafungwa. Alifanya kazi yake vizuri kwa wakati ambao mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, tulishirikiana naye katika kuunda bodi nyingine zote